Mmiliki hapa wa gym Kumbilo ambaye tupo naye hapa, nataka tujue kwa nini sasa hivi Keko ngumi zimeshuka. Tusizungumzie kwa kuficha ficha. Sasa hivi ngumi zimeshuka. Kila kwenye fight tunazoziona mabondia toka mikoani, bondia toka Gongo la Mboto, mabondia toka Manzese, Mabibo, kule kidogo tunaona mabondia, lakini sasa hivi toka Mudi Matumla apate yale matatizo, hatuoni tena bondia mwingine kwenye ulingo. Tatizo ni nini?
Okay, sawa. Kwanza tuanzie hapo hapo kwa Mudi Matumla. Kwanza mimi napenda kuiongelea boxing ya Keko kwa namna yake, kwa sababu naamini kabisa kwamba boxing ya Keko ni ya kipekee. Kwa sababu hapo hapo tuanzie hapo kwa Mudi Matumla na yule ambaye alimpiga mpaka akampasua kichwa, Mfaume Mfaume.
Mudi. Mfaume Mfaume.
Mfaume Mfaume ni bondia mzuri sana. Lakini tukiangalia boxing position ya Mudi Matumla na boxing position ya nani ya Mfaume, ile ile mechi ambayo amepigwa Mudi. Tukiangalia boxing position tunataka tumwangalie bondia mzuri. Nadhani wewe mwenyewe fanya review katika ile mechi utaona. Afu angalia nani kwamba nani anaonyesha mchezo mzuri, utamu wa boxing uko wapi? Si unanisoma? Utaona yani kuna utamu mule wa boxing.
Unachokimaanisha ni kwamba boxer ambaye ana fight na boxer ambaye ni kipaji, si ndio?
Ya, umenisoma vizuri.
Yeah, nimekuelewa.
Kuna utamu mule ambao unaupata, ile sweet ile ya boxing unaipata mule. Utaona ni Mudi ni vitu gani anavionyesha na Mfaume anavionyesha vitu gani.
Ndio.
Hivi hilo linatokea katika watu wawili, anaweza akawa mzuri yule akapoteza mechi, kwa sababu boxing unaweza ukawa mzuri lakini ukapoteza bahati mbaya. Ule ni mchezo hatari.
Sawa, baada sasa ya Mudi imekuwaje hapo hatuoni tena mwendelezo?
Sasa yani kilichokuwepo, kwa sababu Mudi naye ni mtoto, yani boxing ilipopotea Keko, kwa sababu yani tukianzia mwanzo, kwa sababu tukiwachukua hawa wakongwe, hawa ndio waliwaachia kijiti, yani huyu intake yake ni na kina Rashid Snake Boy.
Ndio. Ma Rashid Matumla.
Kwa hiyo ina maana hawa wadogo zao hawa ndio kina George Mtagwa marehemu, ndio kina Ali Kaluma, umeona wadogo zao ndio kina Rashid Snake, au sio bwana? Na kina nani Petro Mtagwa ndio wadogo. Yani ina maana hawa sasa waliwaachia kibunzi, waliwaachia kijiti kina Petro Mtagwa, ambao wao kina Petro Mtagwa walikuwa wanatujoin na sisi, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunafuata baada ya kina Petro Mtagwa. Kwa hiyo walikuja hawa wakafanya vizuri Keko.
Sasa.
Wakaja intake ambayo inafuata ni akina Petro Mtagwa na kina Rajabu Omari, umeona, na kina Rogers Mtagwa wakafanya vizuri. Umeona? Sasa basi ziliposhuka boxing Keko ni pale ambapo vijana wengi tuliamini kwamba maisha yapo jeshini tu. Umeona? Kwa hiyo ina maana hiyo tulivyopata bahati mbaya ya kukosa kazi kule jeshini, tukaona kwamba maisha sisi ya boxing yameshakuwa magumu, kwa sababu boxing inatakiwa upokelewe.
Ajira.
Kuna mida ni upokelewe, unakomaa kwa nguvu zako, lakini kuna mida inabidi upokelewe na watu wakupokee sasa.
Upokelewe.
Unaona, na ndivyo walivyokuwa wamepokelewa na wenzetu. Sasa katika hii intake yetu sisi tuliamini sana jeshi ndio unakuwa na mafanikio ya boxing. Kwa hiyo kina Petro Mtagwa walifanya vizuri na sisi tukiwemo nao tunafanya vizuri katika mchanganyiko huo huo, kwa sababu kwenye intake kuna marika tofauti, na ndio maana kuna hawa waliokuja wakapita wakawa wanawachia kijiti sasa kina Rogers Mtagwa.
Sasa. Ndio.
Kina Rogers Mtagwa wanashuka nao wanawachia kina Petro hapa, au sio? Na kina Karim Matumla, kina Mbwana, unaona kina Mbwana sasa ndio alikuwa anatuachia sisi, ndio mimi intake yangu ndio kina Mkwanda Matumla, kina Emilian Patrick, kina Arista Peter, Isa Chala, au sio bwana, Marehemu Latezi, Mungu amlaze mahali pema, unaona bwana, na wengine yani tulikuwa malika malika kina Arista, kwamba tulikuwa ni mabondia wakali ambao wale kaka zetu wakikinukisha na sisi tunakinukisha.
Ndio. Kwa hiyo manake unachokimaanisha baada ya kukosa ajira jeshini ndio ikaishia hapo.
Ehe, yani watu wengi na
Wakakata tamaa.
Wakati
wengi yani tulikata tamaa hivyo, kwa sababu sisi huku tulikuwa tunaamini vipaji. Sasa wengine kumbe walikuwa wanaenda pale jeshini kutafuta kazi, sio kukuza vipaji. Kwa hiyo wale walikuwa wanaenda na mbinu zingine ambazo sisi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba hizi mbinu yani zilikuwa ni mbinu za kuchochola zile.
Sawa sawa. Sawa, asante sana. Sasa tunakuja kwa champion. Kaka Zain wao walisema kwamba baada ya kukosa ajira jeshini wao wakaona da hizi ngumi sasa hebu sisi tuachane nazo tufanye mambo mengine. Kizazi chenu nyie ambacho nyie nafikiri ni kizazi kimoja na kina Mudi Matumla, si ndio? Sasa kama nyie wakati Mudi anaacha kupigana kutokana na matatizo ambayo alipata ya kiafya, kama nyie sasa ambao kizazi cha kina Mudi, nyie mlifanya harakati gani za kuendeleza ngumi?
Sisi tunaendelea na bado tunaendelea.
Sasa hivi ndio kimya sasa tuone.
Sisi tunaendelea, sema mimi kutokana na changamoto za maisha ndio kidogo nimesimama.
Changamoto za maisha.
Kidogo nimesimama.
Sawa, wewe utajitetea kama bondia. Wadau hapa mnasemaje? Vijana mbona ameshindwa kuchukua zile vijiti vya Mudi? Mudi baada ya kupata ile tatizo kidogo, mbona alishindwa kubeba? Inawezekana, hebu shika kwanza. Inawezekana bwana, mimi nasikia kuna mambo mengi huko. Vijana wanajihusisha na mambo mengine, vijana kidogo mambo ya Uswahilini, mashemeji wamekuwa wengi, wanashindwa tena kuingia kwenye masomo.
Na ndio maana kama alivyosema, ngumi ni kama mchezo wa kijiti ambao unakuwa unaendelezwa. Kuna wakati unapigana lakini unahitaji kupokewa. Kwa hiyo ina maana sasa watu wamesha train sana, lakini ile support ya kunyanyuliwa, kwa sababu mtu unapokuwa unacheza ngumi kuna vitu vingi unastopisha ili kuweza kuendeleza kile kipaji, kama michezo mingine tunavyoona. Umeona? Sasa pale mtu anapokuwa anastopisha mambo yake anakuwa hapati support. Tofauti na sehemu nyingine, ukienda Manzese, Mabibo, ni mchezo ambao pamoja na maisha yamekuwa magumu, lakini kuna wadau wengi ambao wanakuwa wanafanyaje? Wanatolea macho. Zamani ulikuwa unakuta ngumi nyingi zinachezwa sana DDC hapo.
Yeah, ukumbi wa serikali.
Ukumbi wa serikali, yani mapambano mengi. Kwa hiyo ina maana sasa ile wadau wanapokuwa wanaweka mashindano kama yale, wanaonyesha ile support, ina maana kuna picha ambayo inakuwa inajijenga kwa watu wengine kuiga kile kitu. Matokeo yake sasa mtu anakuta anakata tamaa, wanaingia kwenye makundi ya ulevi, umenielewa? Wanaingia kwenye makundi ya wizi, matokeo yake kile kipaji kinakuwa kinafanyaje?
Inapotea.
Kinafifia. Ila vipaji vipo vingi sana, watu wanacheza ila sapoti. Kwa hiyo kama sapoti itatolewa macho, kuna vipaji vingi vitaibuka, huenda vikawa vikali hata zaidi ambavyo vilivyopita, watu wakishikwa mikono. Na ndio maana sasa hivi huwezi ukakuta kuna pambano Keko limeandaliwa la ngumi, lakini nenda Manzese, nenda Mabibo, nenda sehemu nyingine, mapambano mengi yanaandaliwa kwa sababu wadau wapo. Sisi viongozi wa ngumi tunajivunia tunao, lakini ile sapoti kwa kuonyesha ule umoja kama hivi mlivyokuwa mmekuja kutembelea, kuonyesha kwamba kuna kitu mmekiona kipo Keko, kikitolewa macho mara kwa mara, ngumi zitainuka tena na zitaendelea. Umeona?
Sawa, mdau hapo kweli hili swala la wadau kujitokeza ndio tatizo la kufanya ngumi za Keko zisiendelee?
Ni kweli kabisa. Wadau ni tatizo. Na kingine sisi tunawekeana chuki. Kuna kipindi hapa
Hebu kwa subiri, chuki yani chuki kivipi? Chuki ya baina nani na nani?
nakwambia, kwa sababu sisi viongozi wengi wa ngumi wapo huku.
Yeah.
Ila kuna kipindi tutaka tuandae sisi tamasha, ni open boxing yani. Ifanyike pale magorofani, kuna uwanja Mabembeani hapo, National, yani open boxing yani mtu wanapigana tu waone.
National hapo.
Ila tulikosa kibali tu, yani kibali tu ya kuruhusu tu yani hawa watu wafanye. Sisi tulinyimwa kweli yani.
Nasikia bwana nyinyi watoto wa Keko mna mambo mengi ndio maana vibali vinakuwa tatizo.
Hamna, ni chuki sana. Huu akianzisha anaweza akapata hela watu wakaja hapo kuonekana huu ndo kaanzisha. Si unajua zile? Yaani za mtaani tu wanapigana.
Kwamba hizi endorsement hizi watu ndio walikuwa wanahofia kwamba wao wakianzisha peke yao sasa tumeshindwa kuwa support, wakipata wadau.
Ilifanyika mara moja tu. Watu wakajaa kibao pale.
Yeah.
Kibao mpaka saa 6 usiku watu kibao.
Hakuna tatizo lote lilojitokeza.
Sasa ndo serikali kaingilia kati mpaka saa 6. Kwa hiyo kilikuwa kinatakiwa ni kibali ili kiwe rasmi yani.
Jambo liwe endelevu.
Kila baada ya miezi mitatu kuna open boxing nini, watu kutoka Toroli, Keko Machungwa, Keko Mwanga wanakuja pale wanapigana. Watu wakaona hii issue ikiendelea hii, wanaweza akatokeza watu huko wakaja kudhamini hapa, afu sisi tukakaa pembeni. Kwa hiyo tukiacha chuki, tukishirikiana, ngumi zinarudi.
Tupata nafasi ya kuweza kuwatembelea wadau wetu, lakini pia mabox hapa tumeweza kupata nafasi ya kuweza kujumuika nao kwenye mazoezi na wadau mbalimbali, lakini pia machampion na makocha wote wameweza kujumuika na kuweza kutoa maoni yao kwenye kipindi chetu cha Kijiwe. Kumbuka TV3 ni maalum sana kwa ajili ya michezo, na sisi tumesema hapana, lazima tuende zetu Keko Magurumbasi B kwa ajili ya kuweza kutembelea gym ya Kumbilo Boxing, ambapo huku ndo kitovu cha ngumi Keko kinapatikana. Kwa hiyo umeweza kupata nafasi ya kuweza kupata maoni mbalimbali. Kumbuka tu Kijiwe kingine kinapatikana kesho kuanzia Majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili ndani ya TV3 channel 197 kwenye dishi, channel 131 kwenye antena. Usisite kuendelea kufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni TV3 Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter. Host wako Fantastic Gwamaka, unaweza kunifuatia pia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Fantastic Gwamaka, Instagram, Facebook na Twitter, tuweze kuhabarishana, tuweze kupiga mastori mengi hasa ya kimichezo. Wadau wangu, situmalizika. Huku tutarudi tena kwa ajili ya ishu nyingine, na naamini tukirudi tena kujua kuna bondia ambaye anapanda kwenye ulingo mkubwa. Endelea kufuatilia TV3.